Nani hapa ashawahi singiziwa kitu ambacho hajawahi fanya? Bwana Yesu asifiwe. Ulisikiaje? We? Hebu sema ulisikiaje?
Inakasirisha wewe.
Inakasiri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inakasirisha, si ndio? Inakatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikaona mama mmoja TikTok amefatwa akaambiwa, peana pesa mama, ulichukua loan, sasa unashindwa kulipa pesa. Yule mama unajua alisemaje? Sasa nitatoa wapi? Nitatoa wapi? Mama alipiga somersault. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes watu wakiwa wanatarajia vitu fulani kutoka kwako na huo wakati wewe huwezi kuvipeana, unaweza ukasikia vibaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Isaiah 53 verse 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Yaani Yesu alichokifanya alisingiziwa kwa sababu yangu na wewe. Wewe ukisingiziwa unasikia uchungu. Yeye alisingiziwa na akafanyaje? Akakubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kuna kitu ambacho mwanadamu yoyote anapenda kukitunza ni heshima yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu mwanadamu yoyote anapenda kukitunza ni nini? Heshima yake. Haleluya. Lakini Yesu akakubali kupoteza heshima ili wewe na mimi tuheshimike kwa nafasi yake. Haleluya. Yesu alisulubiwa akiwa uchi wa mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na ile movie unaona amefungwa kibinda hapa. Achana na kile kibinda. Walimsulubisha Yesu akiwa uchi wa mnyama because they wanted to humiliate Jesus. Walikuwa wanataka wamdhalilishe, wamwaibishe. Haleluya. Kabla Yesu hajafa, alianza akafa kiroho. Kabla hajafa kimwili, nafsi yake ilianza ikafa.